Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Usikum kama usi nafsi awalan bitaqwallah ayuha almuslimun, amma ba'd. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametujalia neema nyingi ambazo kibinadamu hatuwezi kuzihesabu. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pasi na kuwasahau ahli zake mtume, maswahaba zake ambao walifanya jitihada ya dhati ya wema, jamii ya binadamu ikapata ustaarabu mkubwa kwa zama zao, na ikawa ni sehemu ya mafunzo ambayo sisi leo tunayaishi mafunzo yao hayo kwa kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, lakini kwa kiwango ambacho jitihada tunazozifanya za kibinadamu zinafikia. Napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jukumu hili kubwa la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuyafanye ili tuweze kufikia kusudio la kuumbwa kwetu. Anwani ya hutuba yetu ya leo, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la pili, yamebaki masiku machache sana kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anwani yetu ya leo itakuwa ni safari Ramadhani na safari ya utambuzi wa mwanadamu. Ramadhani na safari ya utambuzi wa mwanadamu. Hotuba yetu hii itakuwa na nukta tatu za msingi. Nukta ya kwanza itakuwa ni utangulizi. Nukta ya pili itakuwa ni kwa nini Ramadhani, na nukta ya tatu itakuwa ni funzo tulipatalo kutokana na ibada ya saum ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hayo ndio nimekusudia leo tubadilishane fikra ili siku yetu ya leo iwe tumeitumia katika sura iliyokuwa nzuri, sura ya sawasawa. Nikianza na kipengele cha kwanza cha utangulizi, kitatanguliwa na aya mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Moja ni katika surati Ali Imran sura ya 3 aya nambari 92, na aya ya pili ni surati Maida sura ya 5 aya nambari 2. Aya hizi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio aya maarufu. Aya maarufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sura ya 3 aya 183, 84, 85 kwa mbali, 86 na 87. Lakini kwa nini hizi? Katika mazungumzo yangu ndiyo yatatoa picha kwa nini nimeamua kuzungumzia aya hizi, na kwa sababu hazizungumzwi sana hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika sura ya 3 aya nambari 92 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi. Tangu enzi aya hizi zimeshuka mpaka leo, kusudio la Mwenyezi Mungu limebaki kuwa ni lile lile. Mwenendo wa binadamu ndilo jambo ambalo linabadilika. Allah anasema lan tanalul birra, hamtofikia wema nyinyi wanadamu mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Never, hamwezi kufikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in, na ikiwa kipimo chako cha kibinadamu ulichokitoa ndio kweli unachokipenda, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote unachokitoa Mwenyezi Mungu yeye ana habari ya hicho ulichokitoa, ni kweli ndicho unachokipenda katika kiwango chako cha mwisho kabisa kuliko vingine vyote. Kwa nini nizungumzie hili? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ibada anayoiratibu kwa binadamu, basi ibada ile huwa ina foundation yake na ibada ile huwa inalo kusudio. Usipolizingatia foundation, jengo linaweza likaharibika la ibada yenyewe. Na usipozingatia kusudio, hata kama foundation ni nzuri, bado unaweza usipate kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuahidi katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala analikusudia. Allah katika aya hii anazungumzia wema, jambo maarufu. Kila mmoja miongoni mwetu akiambiwa aorodheshe aina ya wema anaojua ataorodhesha. Allah ndiyo ametia msisitizo katika hilo. Kwa thamani ya hili ndiyo naunganisha na aya ya pili kwenye utangulizi iliyo katika surati Maida aya nambari 2. Allah anaendelea kwa kusema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Aya ya kwanza na hii ya pili naziunganisha kwenye msingi wa hotuba yangu ya leo, ili ninachokusudia na kile ambacho tumezoea pia kukisikia viungane pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa thamani ya wema, akasema saidianeni katika mambo makubwa mawili. La kwanza ni wema na la pili ni uchamungu. Wema na uchamungu ni vitu mapacha. Wema na uchamungu ni vitu mapacha. Na uchamungu si jambo la Ramadhani tu. Uchamungu ni jambo la daily routine ya maisha ya mwanadamu. Lakini uchamungu haufiki kokote, yani ukija haufiki kokote Ni kama vile useme uchamungu ni ndege. Ili ndege itue sehemu, basi mahala pale lazima pawe na mazingira conducive ya ndege kutua. Jumamosi ya juzi tulikuwa tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ndege. Sasa muda umefika kama saa 10:30 wa kupanda ndege kwenda huko tunapoenda. Yule mtu wa matangazo akatuambia